Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Katika kuboresha na kuhakikisha huduma za afya zinawafikia wananchi wote wa Zanzibar, Wizara ya Afya Zanzibar imefanya mkutano na waandishi wa habari juu ya uanzishaji wa mkutano wa bima ya afya ili kuwawezesha kutoa uelewa sahihi kwa jamii juu ya mfuko huo. Akifungua mkutano huo ambao umefanyika katika ukumbi wa Wizara ya Afya Mnazi Mmoja Zanzibar, Mkurugenzi Mipango Wizara ya Afya Dhamira Mohamed amesema uanzishwaji kwa mfuko wa bima Zanzibar utasaidia kuinua ubora wa huduma za afya na zenye viwango ambao utasaidia urahisishaji wa upatikanaji wa huduma za matibabu.
Uwepo wa health insurance itatusaidia hiyo availability ya hizo health commodities. Hata saa ingine unaweza kaenda hospitali ya serikali unataka kuchekiwa pengine full blood picture, unaambiwa nenda private, lakini tukiwa na health insurance, yani services zote zitapatikana. Kwa hivyo itakuwa improvement ya zile health service quality, availability, yani kila kitu kitapatikana. Hata staffing, kama watu walikuwa wanakimbia, lakini ikiwekwa health insurance, kwa sababu anajua mimi nikiserve baadaye kuna return nitapata. Kwa hivyo tutapata hata kwa retain wafanyakazi wetu hawataondoka tena hapa Zanzibar. Na pia itasaidia yani mwananchi kufikia ile catastrophic expenditure. Sasa hivi yani unatumia kutoka katika fedha zako za mfukoni kwa kulipia matibabu. Yani out of pocket imekuwa iko, kutokana na study tuliofanya 2018-19 inaitwa National Health Account, tuko 18%, wakati WHO recommendation inasema isiwe zaidi ya 10%. Kwa hiyo tukiwa na health insurance, mtu umeshakulipia, ukishakulipia kwa mwaka mzima, basi hutoi pesa mfukoni tena, kwa hivyo itakuwa ile ile inakusaidia. Kwa hivyo benefit nyingi tutapata tukiwa na health insurance.
Abdul Latifu kutoka Wizara ya Afya amesema katika kufikia azma ya kutoa huduma za afya kwa wote, mfuko huo utaweza kuwafikia na kuwalinda wananchi katika matumizi ambayo yanaweza kuwapelekea katika umasikini.
Tumeingia mkataba kuhakikisha kwamba ifikapo 2030 tunakuwa na afya kwa wote. Na katika hili afya kwa wote kuna vitu viwili ambavyo tunavizingatia. Kwanza ni service coverage, huduma zenyewe zile ziweze kuwafikia kila mtu. Tunajua kwamba kuna huduma, kuna baadhi ya makundi bado hawazipati zile huduma kwa inavyotakiwa. Kwa hivyo coverage hiyo ndio jambo la kwanza. La pili ni swala zima la financial protection, kuwalinda watu na ile kama alivyosema mkurugenzi, kutoa fedha zao mifukoni, ambapo watu wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya kutoa fedha mfukoni kwa ajili ya kupata huduma za afya. Kwa hiyo tunalenga huko malengo mawili hayo ya universal health coverage, kuhakikisha kwamba huduma zinawaendea watu, hatumwachi mtu akakosa huduma. Pili, tunataka kumlinda mtu na matumizi ambayo yatamuingiza katika umaskini. Kwa hivyo hivyo ndio vitu viwili ambavyo tunaviangalia. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba tuhakikishe kwamba tunaanza kwa pamoja makundi yote, sekta rasmi pamoja na sekta isiyo rasmi, ili kufikia hilo lengo la UHI.
Thwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.